TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Wengine wengi wanapenda kuniita Mtaalamu Mandai, lakini pia na wewe nadhani pia nakushauri uniite hivyo Mtaalamu Mandai. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Leo hii tumeona wacha tukuletee tena baadhi ya vipindi ambavyo tulikuwa tunavikuletea, lakini leo tumeona tukuletee tena kipindi kingine ambacho inawezekana kabisa kikao kina tija kwako ama kikao kina mafunzo kwako, kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda ndivyo matatizo yanaongezeka, na ndio maana hata wanasayansi, watafiti mbalimbali wale wa kidunia, watafiti ambao wenye maprofesa wanafanya kazi kila siku kuweza kutafiti baadhi ya mimea ama baadhi ya madawa kwa ajili ya kuweza kupambana na magonjwa ambayo yanawajia wanadamu. Kwa sababu gani? Kama ilivyo dunia kwamba kadri siku inavyozidi kwenda wana teknolojia inabadilika, kuna vitu vingi vinatengenezwa, simu zinatengenezwa, magari mapya yanatengenezwa. Haya magari mapya ambayo yanatengenezwa, au mafundi ambao wako wanatengeneza magari ya zamani na wanafanya kazi kila siku kuweza kuyajua haya magari mapya. Kwa hiyo kama wanadamu wanatengeneza magari mapya, wanatengeneza vitu vipya, mpaka vitanda. Sasa hivi vitanda viko vipya, kwa sababu ukiletewa kitanda vipya vya sasa unaweza ukashangaa namna ya kuweza kuvifunga, unaweza ukalala chini kwa sababu unaweza usijue kwamba ukifungue vipi na ukifunge vipi uweze kulalia. Lakini wachia mbali vitanda, hata koki za maji sasa hivi zinaletwa mpya. Unaweza kufahamu sana, unaweza ukaenda maliwato au tunasema toilet, ukafika kule ukashindwa namna ya kuweza kujisafisha kwa sababu hujui wapi pa kufungua hayo maji. Kuna koki zingine ukipeleka mikono maji yanatoka, ukiachia maji yanakata. Kwa hiyo hii yote ni teknolojia. Kama teknolojia wanayo wanadamu kuweza kuvileta vitu vipya kila siku, basi hata mazingira ya kidunia pia yanabadilika, kwa sababu Mungu hajapitwa na wakati. Kadri siku inavyozidi kwenda mnaleta vitu vipya na Mungu pia analeta vitu vipya. Na ndio maana unaona hivi sasa kuna magonjwa mengi makubwa makubwa yanaingia, watu wanashindwa namna ya kuweza kupambana nayo. Hiyo ndio uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu tumekuwa tuna taaluma sana, yani vile vitu ambavyo Mungu anavifanya wanadamu wanasema kwamba wanaviweza zaidi ya Mungu anazofanya. Sasa Mungu huwa analeta vitu tofauti na vile ambavyo wewe unavifahamu. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu hana ushirika kwenye miliki yake, la sharika lahu fi mulki, wala hana ushirika katika miliki yake. Kwa hiyo miliki mkuu ambaye wanasemaje, mfalme asiyekuwa na mfalme, yani mfalme mkuu. Tukisema mfalme mkuu maana yake kuna wafalme wadogo wadogo. Tunasema mfalme kisichokuwa na ufalme, yani yeye ni mfalme ambaye hakuna cha kulinganisha naye, na yeye ndiye mmiliki alinganishwi na wamiliki wengine. Wanasema la sharika lahu fi mulukihi, yani hakuna ushirika katika miliki yake. Kutokana na hilo, na ndio maana kila siku analeta vitu vipya, vigongo vipya ambao wanadamu wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kupambana navyo, wanaishia kusema hakuna dawa wala hakuna chanjo. Kutokana na hilo basi na mimi wacha nikuje nije na kipande changu hiki kidogo ambacho inawezekana kikawa na mazingatio kwenu ambao wale wengi ambao wasifahamu. Na kitu ambacho nimeona leo nikilete tuweze kushare pamoja baadhi ya mimea ambayo tunaitumia kila siku. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna viko vitu vingi mwili wa mwanadamu. Kuna kitu kinaitwa antibody. Antibody ni kinga ya mwili, ni askari wa mwili. Bakteria ambao wanatoka nje wanaingia kwenye mwili wanaitwa antigen. Sasa antibody kama ndio kinga ya mwili, ndio askari, tunasema kwamba tunamuita mjeda, yani antibody ndio mjeda, yani ndio ile ulinzi wenyewe kamili. Kamili gado, anasema mwili umekamilika, yani uko gado. Sasa mara nyingi unapambana na hizi antigen, bakteria wanaotoka nje. Sasa hizi antigen zinaweza zikavamia kwenye mwili kama antibody haziko active. Ina maana gani? Kwamba tunataka tutengeneze mchanganyiko ambao tutaenda kuongeza ukali wa askari. Tunataka kwenda kuongeza silaha kwa maaskari wetu wa mwili, kwa sababu magonjwa mengi yanayotupata yanatokana na mwili kushindwa kupambana na uadui unaotoka nje. Virusi na bakteria zingine zinaingia kwenye mwili pale tu ulinzi unapokosekana kwenye mwili. Na leo tunaona kwamba hapana, ili kuweza kufanya mwili uwe na askari, yani kufanya mwili uwe na ulinzi wa kutosha, ni vizuri tukakumbushana matumizi ya mimea yetu. Tunataka tutengeneze bidhaa, tunataka tutengeneze vitu kama vitano, vitu vinane. Tunataka tutengeneze bidhaa aina nane ambazo inawezekana ikawa ni Ni mujarabu kwenye kuulinda mwili na wavamizi. Tunataka tutengeneze product 8 ambazo inawezekana ikawa ni mujarabu kwenye mapambano ya maadui wanaotoka nje kuingia kwenye mwili. Tukizungumzia maadui, maana yake tunazungumzia magonjwa mbalimbali. Lakini kabla sijazungumzia hayo magonjwa, wacha tuangalie, tushare pamoja kuweza kuangalia hizi bidhaa ama product ya aina 8 ambazo zenye uwezo mkubwa wa kuweza kuulinda mwili. Tunahitaji tupate tufaa. Tufaa tunaizungumzia apple. Tunataka tuizungumzie limao. Tunataka tuzungumzie kitunguu saumu, tangawizi, maziwa na vitunguu maji, lakini vile vile mdalasini. Broccoli ni mmea ambao umekuwa ni maarufu sana, lakini ni mmea jamii ya mboga. Ni mmea jamii ya mboga. Kwa hiyo hizi product 8 inaweza ikawa na msaada mkubwa sana. Tukizungumzia broccoli, broccoli ni moja ya mboga mboga. Tunazungumzia ndani yake unapata yani jamii ya mboga mboga, lakini ipo kwenye mithili kama ya tunda, lakini si kwenye misitu gani, lakini linafanana sana na ukiangalia picha ya ubongo, yani picha ya ubongo wa mwanadamu ndivyo inavyofanana jinsi ilivyo broccoli. Lakini vile vile ukiangalia vizuri broccoli unaweza ukaona kwamba ni dude tu limekaa kiajabu ajabu. Lakini broccoli ina kiwango kikubwa sana cha vitamini A, vitamini B na vitamini C. Ili kuweza kuulinda mwili vizuri lazima uongeze kiwango kikubwa cha vitamini C. Sasa kwenye broccoli unapata vitamini A, vitamini C na vitamini B, lakini pia unapata madini kama vile madini ya calcium pamoja na madini ya chuma. Hii ni jamii moja tu ya product ambayo tunaizungumzia broccoli. Tukija kwenye tufaa ambayo tunaizungumzia apple, ndani yake unapata kiwango kikubwa cha vitamini C. Tukija kwenye upande wa limao unapata vitamini C, lakini ndani yake pia haukosi madini ya chuma. Tukija kwenye upande wa cinnamon tunazungumzia mdalasini, ndani yake unapata kiwango kikubwa cha madini ya aina mbalimbali kama vile madini ya chuma, madini ya silicon, madini ya nickel, unaona bana, madini ya calcium unapata kwenye upande wa mdalasini. Kwenye upande wa tangawizi unapata vitamini A, vitamini B, vitamini C, lakini pia unapata fiber. Nimezungumzia hayo machache ili kuonyesha kwamba kitu gani unataka tukitengeneze na kina ubora wa kiasi gani. Ukija kwenye maziwa ndio usiseme. Ukija kwenye maziwa imesheheni wingi wa madini mbalimbali. Sasa kwa kuwa tuna ukija kwenye apple pamoja na limao unapata kiwango kikubwa cha vitamini C. Vitamini C kazi yake kubwa kwenda kuamsha mwili. Tangawizi kazi yake kwenda kuifanya mwili uwe na joto, yani mwili kuwa kuchangamka, yani kuruhusu damu kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili. Maana yake unasafisha damu. Na ndani yake hivi vyote tulivyozungumza pia unaenda kuruhusu damu kwenda kwa wingi kwenye upande wa mapafu ili kuweza kulishwa na kuifanya hiyo damu kuwa mpya, yani kwenda kuifanya hiyo damu kuwa salama. Kwa sababu damu inafanya kazi ya kuondoa sumu na kupambana na vitu mbalimbali, lakini mapafu kuvuta oksijeni inaenda kufanya kazi ya kwenda kuitibu hiyo damu, lakini vile vile kuifanya hiyo damu kuwa na nguvu zaidi, lakini pia kuiondolea sumu ambayo sumu hiyo inatoka kwa njia mbalimbali, aidha kwa njia ya kinyesi, lakini vile vile kwa njia ya haja ndogo na vile vile kwa njia ya jasho. Kwetu sisi tumeona acha tutengeneze huu mchanganyiko wote kwa pamoja tuweze kuutumia. Kama utaweza, kuna kitu kimoja kama unaweza kupata, kuna kitu kimoja kinaitwa alimiti. Ukikosa alimiti unaweza ukachukua pipi kifua, zile pipi kali zile ambazo ukitumia zinakuwa zinatoa, zinakuwa na, sasa ukipata zile pipi kali unaweza ukaziponda ponda zile ukachanganya kwenye huo mchanganyiko, ukachanganya kwenye huo mchanganyiko ambao tumekueleza. Ukichanganya maana yake utapata kitu kama vile wakati umesaga hivyo vitu vyote umetengeneza kama mchanganyiko mmoja, kama ni juice, ukichukua pipi kali ukaponda ponda afu ukachanganya pamoja, ukitumia hii juice moja, glasi moja ukitumia asubuhi, itafanya kwenda kuondoa, kwenda kuifanya mapafu yatafunguka. Mapafu yatafunguka, lakini vile vile mirija ya hewa nayo itafunguka, kifua kitakaa sawa. Kwa hiyo kama una shida ya asthma, kama una shida ya upumuaji, kama una mafua makali, Kama una mafua, unakohoa, lakini pia unaambatana na makoo kuuma, kichwa kinauma, macho yanauma, koo panawasha, kifua kinashindwa kupumua vizuri, tumbo linajaa, choo hupati vizuri, mwili unasikia unachemka, mwili unauma. Hii ni moja ya mchanganyiko ambao unaenda kubamiza, kwa lugha nyingine unaenda kupunch kwenye hiyo tatizo. Kwa sababu gani? Ndani yake unaenda kuamsha mwili wako kwa sababu una vitamini B, kwa vitamini B, lakini pia kuna vitamini C. Na kwa maana gani nikueleze hii? Kwa sababu tumezungumzia mwili unahitaji upate kinga za kutosha, na hii nakushauri utumie kwa muda mrefu. Sasa hivi kuna mlipuko mkubwa wa magonjwa mbalimbali. Kuna mlipuko mkubwa wa magonjwa ya kukohoa, kuna mlipuko mkubwa wa magonjwa yanayotokana na virusi. Hii mchanganyiko ni moja ya kinywaji ambacho kitakusaidia sana kuweza kuufanya mwili wako kuwa na kinga za kutosha, lakini vile vile utaufanya mwili wako kuweza kupambana na shida inayokuja. Kwa sababu tumezungumzia kwamba kama mwili wako utaongeza kiwango cha askari, maana yake utaongeza kiwango cha kupambana na magonjwa. Ukipambana na kiwango kikubwa cha magonjwa, maana yake mwili wako utazuia uadui kuingia kwenye mwili wako. Tumezungumzia kwamba tunapandisha kiwango kikubwa ama tunaongeza kiwango kikubwa cha antibody kwenye mwili, maana yake antigen hautoingia. Antigen ni wavamizi, vibaka kwa lugha nyingine, wezi ambao wanatoka mtaani wanataka kuingia kwenye mwili wako. Antibody watakuwa ni askari ambao tunaizungumzia ni wako kamili gado, wataweza kupambana hawa wavamizi hautoingia. Na kuahidi kwamba hautoweza kusumbuliwa na mafua, hautoweza kusumbuliwa na majipu, hautoweza kusumbuliwa na vipele, hautoweza kusumbuliwa na aina yoyote ya magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ushakuwa na kiwango kikubwa cha kinga kwenye mwili. Na kitu ambacho kinahitajika sana, mwili uwe na kinga kwa wakati wote. Na watu wengi sasa hivi wanazungumzwa kwamba wale ambao wenye magonjwa mbalimbali, yani wenye magonjwa nyemelezi ama wenye desturi ya kuwa na magonjwa ambayo yanayokuja sasa kwa sababu yana kiwango kikubwa cha nguvu, yanachofanya kwenda kumwataki huyu mtu ambaye mwenye magonjwa mengi, lakini pia mwenye kinga ndogo, kuna uwezekano mkubwa yakamchukua, na ukifanya masiala yanaweza akamuua. Ili kuondokana na hiyo hali, kwa sababu hatuwezi kuzuia kifo, lakini tunaweza tukazuia mateso ya kuja kwenye hicho kifo, kwa sababu mateso tunaweza tukazuia, hatuwezi kuzuia kifo, kwa sababu Mungu kama amesema aishi mashita fa innaka mayit, maana yake lazima tufe. Na tutakufa kwenye njia gani? Hicho ndio tunachopambana nacho. Tufe kwa wakati unapofika, tufe kwa magonjwa ambayo Mungu mwenyewe amesema kwamba wewe hufe na magonjwa hayo. Lakini kama upo uwezekano wa kuweza kupambana na magonjwa ambayo Mungu ametuletea na ametupa tamyizi, upambanuzi, namna kuweza kupambana na hayo magonjwa, wache tupambane nayo. Njia ya kupambana na haya magonjwa, kuweza kutumia mimea ambayo ndani yake tutafanya mwili wetu ukawa na kinga za kutosha. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama unaona kuna sehemu hujaielewa, usisite kunipigia simu 0745 900 600. Niulize, nitakujibu. Ukihitaji msaada wa aina yoyote kutokana na changamoto zako unazokutana nazo za kiafya, na hakika upo uwezekano kuweza kukusaidia. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ni mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, na kusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment vipindi vyetu vingi tunavyovileta, basi wewe huwa wa kwanza kuvipata, kwa sababu na hakika kila mwenye kujua yupo anayejua zaidi. Na mimi Mungu ameniambia nikufikishie wewe japokuwa aya chache au japokuwa elimu ndogo. Inawezekana hichi kidogo kikakusaidia zaidi, kwa sababu hakuna anayejua zaidi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki kila kitu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutujalia sisi elimu mbalimbali ili mradi tuweze kuwasaidia wanadamu wenzetu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye. Afya njema, kazi njema. Ni mimi si mwingine, mtumishi wako Mtaalamu Mandai. Wengi wanapenda kuniita mtaalamu, na wewe nakushauri uniite Mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.